Karibu sana. Leo ni siku nyingine, utaratibu wetu unaojua, na huwa tunakutana na watu tofauti tofauti. Watu hawa ni watu ambao wana vitu vya aina tofauti sana, ni experience ambazo wamezipitia, lakini wengine ni walimu, wengine ni watumishi, ni watu wa aina tofauti tofauti. Lakini watu wote hawa ambao huwa tunakutana nao, mwisho wa siku huwa kuna sababu kwa nini tunakutana nao. Ndani yao huwa kuna vitu, ndani yao huwa kuna mapito, ndani yao huwa kuna elimu kubwa, na hizo elimu sisi tunakuwa hatuna. So ndio maana tunakutana nao, tunapata bahati ya kuzungumza nao, wanashare na sisi vitu ambavyo wanavifahamu, sisi hatuvifahamu. Mwisho wa siku tuweze kuwa salama katika maisha yetu ya kawaida, lakini maisha ya kiroho pia, kwa maana maisha yanayohusiana na Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo niko na mgeni wangu hapa mbele yako, utamfahamu vizuri.
Mm.
Ni mtu ambaye ana mapito fulani, lakini pia ni mtu ambaye ana vitu vya aina fulani kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa msikilize, atakusaidia. Mimi ameshanisaidia. Kwa kuna vitu vingi sana tutavifahamu kutoka kwake hapa leo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Sawa, kwema.
Salama kabisa.
Mzima. Huku kunaitwaje huku?
Namtukuza Bwana. Hapa naitwa Nimeko Majanini Darajani.
Majani. Majani yenyewe yako wapi?
Majanini nadhani ni kwa vile tu ya press ambayo unaona imezungukwa na majani mengi, yaani miti, maana yake nadhani kuna wakale walioita hilo jina kuna kitu watakuwa wanamaanisha.
Walikuwa wanamaanisha.
Sijawahi fuatilia kwa undani sana.
Okay.
Ya.
Sawa. Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina, nami pia.
Na ni baraka pia kwa sababu mtu kama wewe kukutana pia na mimi nimekutana na wewe ni kama bahati, kwa sababu watu kama nyinyi ndani yenu huwa kuna vitu ambavyo ni msaada kwa watu wengine wengi.
Amen. Mm. Yeah. Amen, amen. Amen.
So tumejisikia faraja.
Amen, amen.
Nikukaribishe. Kipindi chetu kinaitwa Mikasa.
Okay.
Kwa watu wanakuwa wamepitia vitu vya aina fulani, lakini sasa wako sehemu fulani na ndani wana vitu fulani.
Okay. Amen.
Kwa hiyo sasa
Mm.
kuna vitu ambavyo ulivipitia wewe katika maisha yako tu ya kawaida, ambayo mwisho wa siku yakabadilisha mfumo wako wa maisha, ukatoka kule, ukaacha vile vitu, ukaenda sehemu nyingine.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Tuko hapa, mimi angalau uliniambia kidogo, lakini kuna maelfu ya watu wako hapa ambao hawajui chochote na sasa wanataka kusikia.
Mm. Okay. Mm. Amen.
Ulikumbwa na nini?
Okay, kwanza mi niweze kusema kwamba ninashukuru kwa nafasi hii kwa sababu ni watu wachache ambao wanapata time kama hii au ya kufanya vitu kama hivi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza nyinyi. Umesema inaitwaje?
Davistar Mata Media, kipindi ni Mikasa.
Ni Mikasa. Okay. Sawa.
Yeah.
Mi nataka kueleza jinsi ambavyo nimepita mpaka sasa nimefika katika hii hatua.
Yeah. Yeah.
Kiukweli kwanza ninamtukuza Mungu na ninaliinua jina lake sana kwa sababu ni mahali alinitoa ambapo palikuwa ni pa hatari sana.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018. Mwaka 2018 mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7.
Mm.
Nilikumbwa na ugonjwa ambao sikujua huu ugonjwa ni ugonjwa upi.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku moja katika miezi hiyo nilikuwa nimelala. So ikafika mida kama ya saa 11 hivi kasoro, nikawa kama vile nimeshtuliwa, nikawa nimeshtuka.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni maeneo ya Kangae.
Ni huku huku Mwanza.
Ni hapa hapa Mwanza.
Na wewe ni mzaliwa wa Mwanza?
Ya, mimi mzaliwa wa Mwanza.
Okay, sawa.
Yes, mzaliwa hapa hapa Mwanza.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa maeneo hapo ya Kangae ndo nilikuwa nimepanga hapo naishi.
Yeah. Yeah.
Ikawa kama mida hiyo ya saa 11 hivi inaelekea, nikawa nimeshtuka.
Yeah.
Kitendo cha kushtuka nikaanza kujihisi vibaya katika mwili wangu, upande huu wa ubavu wa kushoto.
Yeah.
Nikawa najisikia maumivu sana. Sasa nikaanza kujiuliza haya maumivu ni vipi?
Mhm.
Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa mazoezi sana.
Kwa mazoezi.
Ya, nilikuwa mtu wa mazoezi sana. So nikahisi kwamba labda pengine nimelala vibaya.
Umelalia labda mkono nini?
Nimelalia mkono vibaya. Basi nikajinyosha. Kutengeneza viungo at least vikae.
Mwamba fulani hivi, yani mwili unaweka kiungo hivi.
Unajua hayo mambo. So baada ya kujinyosha nikajifeel kama niko sawa.
Okay.
So nikahitaji kurudi niendelee kulala.
Yeah.
Kwa nilipojifunika shuka, aisee ndugu yangu, Sikuweza kuendelea na usingizi. Ghafla nilianza kusikia hali ya mapigo yangu ya moyo yanabadilika ghafla.
Yeah.
Sasa nikaanza kujiuliza, nikageukia upande wa kushoto, wa kulia. Nikigeuka huku bado, nikigeuka hivi nashuka bado. Sasa kadri zidi muda unavyozidi kwenda, hali ikawa inazidi kuchange.
Okay.
Ina change, ina change, ina change, inabadilika. Sasa mpaka ikajaa, sasa ikawa hofu imejaa kweli kweli, yani nikaanza kuwa kama mtu wa wasiwasi, nahangaika na nini na nini. Nikawa najishangaa. So nikanyanyuka, nikaanza kufikiria vitu vingi sana. Nikasema inawezekana leo ni siku yangu ya kufa leo.
Okay.
Sasa nikakumbuka kuna mafundisho tushawahi kufundishwa huko nyuma. Okay, sorry, naomba ni kuelezee kitu.
Sawa sawa.
Nilikuwa Muislamu kipindi hicho, haya yote yanatokea.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo nikakumbuka kwamba tulishawahi kufundishwa kwamba mtu anapotaka kufa hafi hivi hivi, bali kuna malaika yule mtoa roho anakuja kwa ajili ya kutoa roho.
Yeah. Roho.
Ehe. Sasa mimi nikatoka yani ile kwa ujasiri yani. Mimi mbishi kweli kweli ndugu yangu.
Yeah. Ehe.
Nikatoka mpaka mlangoni pale, nikatazama anga, tazama huku, nikatazama huku.
Huko unaangalia malaika, unaangalia nini?
Naangalia sasa, namtafuta huyo malaika anayetoa roho, sasa tuonane, angalau tuelezane kwamba kwa nini imekuwa hii time.
Yeah.
Yes, kwa nini imekuwa hii time? Kwa sababu muda huo nilikuwa nilikuwa actor, so nilikuwa nimefanya filamu yangu sasa ya Kizazi Kipya.
Okay.
Nadhani kama wengine watakuwa wameiona Kizazi Kipya.
Inaitwaje? Iko mtandaoni?
Mtandaoni iko promo.
Iko promo.
Kako ka promo kidogo, lakini madukani ipo, imesambazwa na Steps.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tulikuwa katika harakati za final.
Yeah.
So ni project ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naiwazia malengo ambayo ni mazuri sana. Nilikuwa nategemea matunda mengi sana kupitia hiyo kazi.
Yeah.
Sasa nikaanza kuwaza leo sasa namtafuta huyo malaika ili kusudi hata nipate time tuhojiane kwamba kwa nini imekuwa muda huu, hata kama kweli anachukua roho yangu, lakini tuelezane kwamba kwa nini sasa hivi, wakati ndo wakati wangu wa mimi nimetarget kufanikiwa na bado kuna watu wananitazama au kuna watu wananisubiri waone kitu fulani kutoka kwangu.
Yeah. Yeah.
Basi nimetazama, nimehangaika huku na huku, lakini sikuweza kumuona huyo malaika.
Yeah.
So nikarudi ndani. Muda huo nimerudi ndani, nikasikia adhana inaadhiniwa. Kwa sababu nilipokuwa nakaa si mbali na msikiti.
Yeah.
Ehe, mahali ambapo nilipokuwa nakaa Kangae si mbali na msikiti. Kwa nikasikia adhana inaadhiniwa. Nikasema ho, hii adhana hii.
Yeah.
Na nikasema tulishawahi kufundishwa huko madrasa huko, tukafundishwa tukaambiwa bwana, hata kama siku ya mwisho unataka kufa ni vyema ukafia hata kwenye nyumba ya Mungu.
Ya nyumba ya Mungu.
Ehe, kunakuwa kama kuna favor fulani hivi Mungu anafanya.
Ambayo unaweza ukaenda peponi ukifia msikitini labda.
Mungu akakupokelea vizuri, yes.
Yeah.
So nikavaa nguo zangu haraka sana, nikavaa t-shirt na nini, nikatoka sasa mbio kwa ajili ya kukimbia mpaka wapi? Msikitini.
Yeah.
Lakini nataka nikwambie kwamba msikiti ulikuwa karibu, lakini siku hiyo niliuona kwamba msikiti uko mbali na nilikuwa nakimbia.
Yeah.
Sasa nilikuwa nakimbia, mbona sione kama nafika, yani naona kama nazidi kuchelewa, wakati najua kabisa msikiti ni hapo tu. Yaani hata kama ningekimbia tu sekunde kadhaa nimeshafika, hata dakika moja isingezidi.
Okay.
Lakini nikajikuta kama nimekimbia vile muda mrefu. Basi
Ni hofu ya kuogopa kufa au kulikuwa kuna mazingira ya kucheleweshwa kufika msikitini?
yani nadhani tukichanganya sasa ile hali kuogopa kufika msikitini siogopi, kwa sababu ninajua ninakoenda ni mahali salama.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuogopa. Kitu ambacho kilikuwa kinanitia hofu ni ile hali ambayo imenitokea.
Okay.
Manake sijielewi.
Okay.
Umeelewa? So nikafika mpaka pale nikakutana na watu wanashika uzu pale, na mimi nikaingia kushika uzu, nikashika uzu pale huku natetemeka.
Yeah.
Manake ile hali ikawa imejaa na baridi ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kushika uzu pale, nimeshika uzu, nimeshika uzu. Baadaye nikamaliza, tukaingia ibadani sasa.
Yeah.
Basi imamu akaanza kusalisha hapo ibada hiyo, tukasali, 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 tukasali. Ile tumemaliza tu mimi huyo nikasimama moja kwa moja nikamfuata pale imamu.
Mm-hmm.
Nikamfuata bwana, nikamwambia ustazi, mimi nina 1 2 3 kimenikuta.
Mm.
Ninaomba unisaidie.
Yeah.
Ustazi akanisikiliza, ustazi akaniambia basi kuta kwanza umekaa pale.
Yeah.
Akanielekeza bwana, una nguzo moja ziko pale msikitini.
Aha. Mm.
Sasa nikawaza huyu ustazi ananiambia mimi nikae pale aliyakuwa nimemfuata, nina shida, badala hapa hapa angalia ustaarabu wa kunisaidia, yeye ananiambia tena nisubiri.
Yeah. Hiyo hali imeendelea au bado ipo hapo muda?
Hiyo hali bado ipo, bado nahangaika.
Okay.
Kwa Kwa hiyo sikuwa na jinsi bali ya kutii ile sauti.
Mm.
Basi nikaenda nikapumzika zangu pale kwenye nguzo, wakati huo nikaendelea kutetemeka.
Yeah.
Sasa wengine wakaniambia chukua hiyo miswala ujifunike. Kwa hiyo nikavuta ile miswala ya pale msikitini, nikawa nimejifunika kujilinda na lile baridi.
Yeah. Mm.
Lakini hata kama nilivyokuwa nimejifunika hivyo, lakini bado baridi lilikuwa linazidi kunipiga na ile hali bado inaendelea ndani yangu.
Lipo.
Mapigo ya moyo yako tofauti kabisa, yani yanapiga haraka sana, yanapiga haraka sana.
Yeah. Mm.
Sasa tumekaa baada ya muda kidogo pale, wakaja sasa maustazi.
Okay.
Wakaja sasa maustazi, walikuja maustazi kama wanne hivi wakanizunguka.
Yeah.
Basi maustazi wakawa tayari wameshaelezana pale kwamba shida gani imetokea kwangu. Basi wale maustazi wakaanza kusoma dua. Kwa wakaanza kunisomea dua pale, wakasoma, wakapiga dua, wakapiga dua. Basi wakamaliza.
Mm.
Walipomaliza wakaniambia, bwana, sisi tumeshasoma nini?
Ndio.
Tumeshasoma dua, tumeshakusomea.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna lolote baya limetumwa juu yako, basi tumemwachia Allah, Allah mwenyewe atangamua.
Okay.
Umeona? Sasa nikasema hao maustazi jamani, kweli hata hali bado ninaumwa na wenyewe wananiona kabisa bado nimejikunyata naumwa natetemeka.
Hali imeisha haijaisha uliposomea dua? Yeah. Mm.
Bado natetemeka, niko hivi, Mungu nisaidie.
Mm.
Maustazi wananiambia hivyo kwamba tayari wao wameshasoma dua, kwa hiyo dua ambazo tayari wameshasoma, kwa maana yake wao tayari wameshajiridhisha walichokifanya kwamba ni huduma tosha, kwamba baada ya hapo sasa hakuna cha ziada.
Okay, yeah.
Maana yake cha ziada hapo ni Mungu mwenyewe sasa angamue.
Aamue. Ah, okay.
Ehe.
Mm.
Basi walipomaliza wao wakawa wametoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki msikitini mwenyewe pale.
Mm.
Basi nimekaa pale sasa, kadri muda ambapo ulikuwa unazidi kwenda majira na yanapambazuka, ile hali ikawa inaenda inapotea.
Okay.
Kwa hiyo mapigo ya moyo yakaenda yanatulia, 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 yanatulia mpaka sasa nikawa kwenye hali ya kawaida.
Mm. Okay.
Basi nilivyotulia katika hiyo hali ya kawaida, niko msikitini.
Bado uko hapo hapo msikitini? Okay.
Nilipotulia kwenye hiyo hali ya kawaida, sasa nikakumbuka, nikapata ufahamu wa kuwatafuta wazazi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawapigia, nikampigia simu mama yangu, nikampa taarifa.
Mm.
Mama yangu ananipenda sana.
Okay.
Waliposikia hivyo tu aka, vipi, ilikuwaje, nini?
Yeah.
Uko wapi? Nikamwambia mama niko msikitini hapa sehemu fulani, lakini nakuja sasa hivi nyumbani huko.
Mm.
Basi njoo, njoo.
Yeah.
Basi ikafaa niende mpaka nyumbani pale, nikafika nyumbani pale.
Mm.
Basi nikakutana na mama pale, nikamuelezea tena kwa undani zaidi hali ambavyo ilitokea na mpaka muda huu.
Yeah. Okay.
Basi kuna dawa dawa, unajua wazazi wetu wana mitishamba na nini.
Yeah.
Kwa hiyo akanipatia pale dawa dawa, nikawa nimetumia ya kunywa na nini.
Yeah. Mm.
Basi nikawa nimerelax kuanzia huo muda wa asubuhi mpaka jioni. Nikasema sasa naona kama niko sawa.
Mm. Uko vizuri?
Nikasema sasa nirudi nyumbani kwangu sasa huko nilikopanga.
Yeah. Ghetto.
Ghetto sasa.
Mm.
Basi nikarudi. Sasa huo usiku ndugu yangu,
Mm.
kitu kinachoitwa usingizi kulala hakikuwepo.
Yeah. Ni uoga ni nini?
Yaani sikuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinanisibu.
Au ile hali ilirudi?
Yaani yes, maana yake nilipofika tu nyumbani kitendo cha kulala, yani I mean kujipumzisha, ile hali ikanivaa tena.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka nikaanza kushangaa, hii imekuja tena.
Yeah.
Hivi nimejua labda ni kitu tu kilitokea cha muda tu kikaenda zake.
Yeah. Okay.
Basi nikasumbuka tena na hiyo hali, nikasumbuka. Sasa ikawa sana kulala pale siwezi tena. Kwa hiyo ikafaa nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
So nikarudi nyumbani, nikaendelea kukaa pale nyumbani kwa ndani ya siku kadhaa, kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hali bado ikazidi kuwa mbaya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni hali ambayo ilikuwa kuna muda nakaa na relax kabisa, nakuwa vizuri, naweza tu nikafanya hata issue zangu na nini, lakini kuna muda tu ikisha change, hata kama nimekaa hivi na rafiki zangu na nini, pale pale utaniona nimenyanyuka lile eneo, naanza kuzunguka, naanza kutapatapa, nazunguka, nitatembea, nitaenda hata maili ngapi huko nizunguke, mpaka ile hali tu itakapo tulia tena, basi ndio nirudi sehemu niliyokuwepo.
Okay. Utulivu kunakuwa hakuna. Roho kama inataka kutoka fulani.
Ya.
Utulie yani.
Yani situlii.
Ukikaa hivi unaona hamna.
Ehe, yani hamna.
Nikisimama unaona hakuna.
Hamna, yani nilikuwa nahangaika sana, nilikuwa nateseka sana.
Eh. Yeah.
Sasa ikafikia mpaka wakati sasa nikawa hata kama nimepanga kukutana na mtu au hata mtu kanipigia simu, bwana uko wapi bwana, ndugu yangu, nataka kuja bwana nikuone.
Mm. Mm. Mm.
Namwambia labda niko sehemu fulani.
Yeah.
Basi tunaweza kuonana, tunaweza kuonana. Basi hata kama ni mimi nimepanga labda niende au yeye aje.
Yeah.
Maanake kile kipindi tu ambapo nimemaliza kuongea naye, basi hapo hapo ghafla tu hali inabadilika.
Okay.
Mpaka nikawa najiuliza kwamba hii hali inamaanisha kwamba haitaki mimi nitoke nje au nikutane na watu.
Yeah.
Umeona? Nikawa najishangaa sana.
Mm.
So ile hali imeendelea kwenye affect mpaka mwisho wa siku ya maumivu yakawa sasa si tu ya ndani ya moyo. Yaani si ile hofu tu, basi ikatengeneza maumivu sasa katika moyo.
Yeah. Mm. Mm.
Maumivu yakawa nauma makali, alafu yakazunguka yakaja mpaka huku nyuma na mkono mzima huu ukawa unauma.
Yeah. Yeah. Okay.
Na viungo vyangu kwa ndani kukawa kuna hali kama ya kuchemka, kama moto unawaka kwa ndani, ndani ya mwili wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa na maumivu makali sana. Sasa ukichanganya ile hali ya mapigo kwenda haraka na hali ya maumivu na hali ya baridi juu na ile hali ya moto kuwaka ndani,
Mm. Mm. Mm.
nilikuwa napata wakati mgumu sana, mateso makali sana.
Mateso makali. Yeah.
Sasa ikafikia wakati mama akaona hii hali hapana, hii hali hapana.
Yeah. Yeah.
Tukaanza sasa kuhangaika kwenda mahospitali.
Yeah.
Tukaanza kwenda kwenye dispensary. Nakumbuka tulienda kwenye dispensary moja hapa National, sikumbuke kwa jina, lakini tulifika pale tukakutana na daktari.
Yeah. Mm.
Daktari pale tukamuelezea, kwa sababu yeye hakuwa na vipimo vikubwa vingine vya kunipima.
Yeah.
So tulimuelezea tu hali ambayo ilikuwepo imenikuta na nini mpaka sasa hivi tunavyojisikia.
Yeah.
Basi daktari akashindwa kuelewa, akatazama akasema, au kuna tatizo lolote umelifanya kubwa, kuna jambo lolote umefanya zito, inawezekana au umeua au umefanyaje au umeachana na mpenzi wako labda kwenye hali ambayo si nzuri na nini, au kuna kitu kibaya umefanya.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia daktari, mimi sijafanya chochote kibaya, na hata kama ningekuwa hata nimeachana labda na mpenzi, sio isingeweza nipelekea hivi kwa jinsi ninavyojijua, isingenipelekea hivi.
Yeah. Yeah, yeah. Maumivu ya mapenzi ni tofauti.
Yani ni tofauti, isingeniweka hivi.
Yeah.
Umeona? Basi daktari akashindwa kujua ugonjwa. Basi na yeye akabaki tu anabashiri, akasema inawezekana hichi ni labda ni kifafa cha moyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa nikajenga kifafa, anabashiri kifafa cha moyo.
Anabashiri cha moyo. Ehe.
Sasa naanza kuwaza hichi kifafa cha moyo vipi?
Yeah.
Kifafa cha moyo kinakuaje?
Yeah.
Basi tukawa tumeondoka pale kwa sababu tukapewa tu dawa, kumbuka zilikuwa dawa sijui dawa gani bwana, lakini ni dawa kama za kutuliza tu maumivu na nini na vitu vingine.
Mhm. Yeah. Yeah.
Basi tukarudi nyumbani, nikaendelea na hizo dawa.
Yeah. Mhm.
Nimeendelea na hizo dawa, lakini hali bado ikawa ni mbaya sana.
Yeah.
Sasa ikafikia sasa wakati nikawa kama vile mlemavu.
Mlemavu.
Nakumbuka kwamba nilikuwa na mwili mkubwa sana.
Yeah. Mm.
Nilikuwa na mwili sana kwa sababu nilikuwa ni mtu wa mazoezi.
Yeah.
So nilikuwa nafanya gym. Kwa hiyo nilikuwa na mwili mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mwili wangu uliisha, nikawa kama vile mgonjwa vile wa ukimwi. Yaani mtu akiniangalia hivi anaweza kusema huyu jamaa tayari kaisha ubeba.
Ulikonda.
Nilikonda nikaisha.
Okay.
Basi sasa hali ikawa mbaya hivyo, kwa hiyo nikawa mpaka nikitembea mkono wangu ili bega langu nakuwa natembea hivi.
Yeah.
Yaani kwa hiyo kama ulemavu fulani umeingia kutokana na yale maumivu ambayo yalikuwa yamezidi upande huu.
Yeah. Ah, okay. Ukawa na bendi fulani.
Kwa hiyo nikawa kama nikawa na bend hivi.
Yeah.
Basi sasa ikafikia wakati huo mzazi wangu akaona sasa mamangu waga apendi kupuuzia vitu sana kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale pale tu akachangamka akasema a. Kwa hiyo tukaenda Seketule.
Mkaenda Seketule, hospitali kubwa hapo.
Tukaenda Seketule.
Mmetoka dispensary hapo, mmetoka dispensary mnaamua mwende hospitali.
Hospitali kubwa. Tunaende twende sasa hospitali Seketule.
Okay.
Basi tukaenda pale Seketule, tukakutana pale na madaktari pale.
Yeah. Yeah.
Basi nikawa nimeandikiwa kipimo cha ECG wanakiita hivyo kama sijakosea herufi, lakini nakumbuka ni ECG.
Uh-huh. Yeah.
Basi ni kipimo cha moyo.
Mm.
Kwa hiyo nikapelekwa mpaka room ya hicho kipimo, nikachekiwa.
Yeah.
Kile kipimo kinakuwa tu ni juu hapa, unapaka paka, unazungusha na nini. Basi akazungusha na nini, mwisho wa siku akatoa majibu. Nikawa nimepiga na x-ray pia.
Mm.
Basi majibu yakaja, x-ray ikaja ikaonyesha kwamba ndani yangu humu katika huu upande, katika mapafu yangu au huku bega langu na nini, hakuna damage yoyote.
Mm. Okay.
Hakuna mfupa ambao umekatika, hakuna, yani hakuna chochote kilichoharibika ndani yangu.
Kila kitu ndani kiko sawa.
Kiko sawa. Na kipimo kile cha ECG na chenyewe hivyo hivyo kikasema mapigo ya moyo huyu mtu anasoma normal kabisa, kwamba hana tatizo la moyo.
Yeah. Yeah.
Hana tatizo la moyo. Sasa tukabaki tunaulizana pale na daktari. Sasa kwa nini ninaumwa? Mama yangu naye anauliza kwa daktari, sasa kwa nini anaumwa?
Yeah.
Sasa tunataka kujua kwamba kama hakuna ugonjwa, nini ambacho kinanifanya niumwe?
Yeah. Yeah.
Daktari na yeye yule alishindwa kuelewa.
Yeah.
Na yeye tu akaanza kutabiri yale yale, akaanza kusema oh, inawezekana ni kielele cha moyo. Yaani moyo unakusudi unakuwa na kielele cha kupokea taarifa.
Mm.
Yaani sijui alielezea pale, kwa hiyo sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ndio vile vile tu kama kifafa, yani maana yake kinakuwa kina kielelele, yani kina sijui, lakini walielezea hivyo kwamba kinakuwa kama vile kina time kufika katika taarifa ambayo pengine bado sijafika, yani kenyewe kina moyo unakuwa tayari
Alivyo, okay, sawa. Yani ni kama taarifa ndio inatakiwa iende kwenye moyo, lakini sasa situation ambayo alikuwa anaielezea yeye ni kama moyo unafuata sasa taarifa, yani kwa mapema.
kwenye moyo. Yani unakuwa kelele mapema sana kabla hujapewa taarifa.
Eh.
Basi bana, kwa hiyo kwa uzoefu wao sasa basi wakaona waniandikie dawa fulani hivi, zilikuwa dawa fulani sizikumbuke sasa kwa sababu ni muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Basi wakaniandikia dawa ambazo zile dawa dozi yake ni kama mwaka mzima.
Dozi ya mwaka.
Mwaka mzima. Kwa hiyo nikawekewa yale mabox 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 mengi ya dawa.
Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wakanipea zile dawa ili nikazitumie, pengine zinaweza kunisaidia.
Yeah.
So nikaenda nikaanza kutumia hizo dawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki moja, lakini bado hali ikawa ni mbaya.
Vile vile.
Hali bado ikawa kwangu mbaya.
Mm.
Sasa nikawa ni mtu wa ndani tu.
Mm.
Yaani mimi ni mtu wa ndani. Ukiniona labda nimetoka, labda nimeenda msalani, nimerudi ndani.
Okay.
Kuna ndani ambapo ninakuwa nimelala, maana yake ninakuwa na mashuka juu.
Yeah.
Nilikuwa nimejifunika, nimevaa makoti, nimejifunika na shuka kwa sababu ya lile baridi na yale maumivu.
Yeah. Okay.
Basi nimekaa kwenye hiyo hali sasa. Mzazi wangu mimi wa kiume ni ustazi, ni mtu ambaye amesoma madrasa, amesoma vyuo, kwa hiyo ana elimu ya mambo ya dua na nini na vitu vingine.
Mm. Okay.
So siku moja tu kaniita pale akawa amenisomea dua. Sasa baada ya kunisomea dua kukawa kuna haya wanaita maloani sasa, sijui majini.
Yeah. Okay.
Basi yule jini akawa amepanda pale, yule jini akajitambulisha ni jini Sultani.
Mm.
Basi yule jini Sultani akaanza kueleza kuna vitu akawa anaeleza kwamba hivyo vitu natakiwa ni vinunue niwe navyo, ili kusudi hii hali ifanyeje initoke.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo wao ndio kama source sasa ya mimi ya huo ugonjwa. Yani tuseme sasa wao ndio wamesababisha, yani kwa jinsi ya swala lilivyokuwa linaenda wanavyozungumza kwamba wao ndio wamenipeleka kwenye hiyo situation kwa sababu mimi nilikuwa sijawajua na kuwapea vitu vyao.
Mm. Vyao. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wamekaa na ndio wanakuletea maumivu ndani yako.
Wananiletea hizo tabu.
Kwa hiyo walikuwepo ndani yako.
Walikuwepo ndani yangu, umeona.
Okay. Yeah.
Basi wakawa wametoa maelekezo yao kwamba tupate vitambaa na nini, tupate kofia na nini.
Mm.
Basi sasa mimi kipindi hicho sikuwa na uwezo wa kupata hiyo kofia haraka haraka.
Yeah.
Basi mzee wangu alikuwa na kofia tu moja nyekundu pale.
Mm.
Kwa ile kofia ikafaa nifanyeje, anipatie mimi. Kwa nikawa naitumia ile kwa muda sawa sawa, wakati huo tunajiandaa kununua vingine.
Mm-hmm. Mm. Mm. Nyingine.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kibagalashia, lakini ni kibagalashia ambacho ni chekundu.
Kofia ni bagalashia. Kibagalashia. Mm.
Basi nikawa navaa kile kibagalashia, navaa sasa kile ilikuwa na siku special kama siku ya Jumatano hivi, wao kwa mujibu wa maelekezo yao wale yule jini Sultani.
Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa navaa siku ya Jumatano tu.
Jumatano tu.
Siku ya Jumatano tu ndo navaa.
Na walihitaji kibagalashia tu.
Ilikuwa na kibagalashia, kwa na viti, walikuwa na viti vyao fulani hivi, wao wenyewe wanaelekeza hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hivyo na vitambaa basi. Kwa hiyo nikawa navaa tu siku hiyo ya Jumatano.
Tano.
Kwa hiyo Jumatano, Jumatano, Jumatano.
Mm.
Basi sasa kuanzia hapo nikawa na kitu kama hope.
Sasa unajua kwamba tayari umejua kwamba ndani yangu kumbe na jini, tena jini sultani, jini mkubwa.
Yeah.
Maana sultani ni mfalme, sio jini wa kawaida, sio jini wa kitotototo kama majini mengine.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni jini mkubwa. Kwa hiyo nikawa na ile hope kwamba yani sina tena hofu ya kuhofia chochote. Hata kama kuna mtu labda alituma chochote kibaya kwangu, basi kwa hiyo jini manake ananilinda, kwa hiyo atani protect kwa chochote.
Anakulinda.
So ni
Ile hali ilikata
ile hali ikawa imekata kwa muda.
baada ya kuwa umeanza kutumia vitu vyao hivyo.
Kwa muda, lakini maumivu yakawepo kutukwa mbali. Na kuna muda tu naweza kujisikia vibaya. Basi lakini kama yamepungua hivi, yani kama nimepata hope fulani, basi nikawa naendeleza hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa hata nikitembea barabarani najiona mtu mkubwa yani, Najiamini yani, na confidence zote yani.
Unajiamini. Unifanye kitu wewe.
Yani unifanyi kitu, yani ukikutana hivi yani ukikutana hivi naona huyu anazingua nini, mtoto mdogo huyu.
Jaribu uone. Mtoto mdogo.
Kwa hiyo nikawa na confidence fulani.
Sawa, kabla tujaendelea hapo, turudi nyuma kidogo.
Sawa.
Mzee aliyauliza hayo majini, yani kwa nini yalikuwa ndani yako? Dhumuni lao lilikuwa ni nini?
Yani kitu ambacho wao walizungumza, maana yake wao walikuwepo tayari, wao tayari walikuwa wameshanipenda.
Au hukuuliza?
Sawa sawa, amekaa ndani. Lakini sasa hivyo vitu vyao ndo vilikuwa sijanunua mimi.
Ulikuwa bado huja.
Kwa sababu hivyo vitu vyao wao. Kwa hiyo ukiwanunulia maana yake zile nini, kufunga funga vitu vyako na nini, kukuharibia vitu vyako au kukudhoofisha kwa namna yoyote, panakuwa hamna, kwa sababu tayari umewapa kitu ambacho wao wanafanyeje, wanakitaka.
Wanakitaka.
Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni kwamba wao walikuwa na vitu vyao ambavyo wanataka. Kwa hiyo ile walivyofanya ile hali sasa, kwamba ni kwa vile tu kwamba walikuwa wanahitaji mimi nijue kwamba niwatambue wao wapo na wanahitaji kitu fulani nifanye, ili kusudi sasa niendelee na nini, na harakati zangu za maisha vizuri.
Okay. Ila huku wakiwa ndani yako.
Wakiwa ndani yangu.
Walitokea wapi?
Mimi sijui.
Au kwa kuuliza?
Sikuwahi kuuliza. Yaani kwa system ambayo kwa elimu sasa ambavyo nimekuja kujifunza na nini, hivi vitu ni vitu ambavyo vinakujaga ndani ya mtu pindi tu ambapo vimempenda au vingine vinakuwa vimeagizwa. Kwa hiyo kuna mtu tu kwamba jini linaweza kumpenda, kwamba likapenda tu, yaani limempenda tu just labda kupitia labda nyota yake, au limejua labda huyu mtu ni ana ukubwa gani, labda Mungu amemkadiria vitu gani vikubwa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo lile linakuja linaweka makazi mule ili kusudi kuweza kulani vile vitu vyake kupitia yule mtu sasa.
Wewe. Okay. Sawa. Wakati wa siku mzee kusomea dua pale mpaka wenyewe sasa yakaamka.
Wakapanda.
Lengo la mzee lilikuwa ni kusomea kama kuna shida yoyote iishe.
Yes, lengo ndo ilikuwa hilo kwamba tupate solution.
Lengo lilikuwa ni hilo.
Kwamba sasa maana yake tumewaza, kumbuka kwamba tulienda hospitali, kumbuka kwamba tulipitia njia nyingi kutafuta ugonjwa, lakini end of the day ugonjwa haukuwepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja ikajulikana kwamba haya ni mambo ambayo yamejificha, yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Sasa mzee wangu kwa vile na yeye ni ustazi, hakuona kwamba tupate tena tabu ya kusumbuka tena kwenda sehemu nyingine, aliyakuwa yeye mwenyewe anaweza kunisomea dua na kama kuna chochote kibaya kitajidhihirisha.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo mzee wangu alisoma dua na vile vitu kweli vikafanyeje? Vikaja.
Vikaja.
Yes.
Wakati vimekuja, vilikuja kwa sababu ya kusomewa ile dua, kwa maana vilipenda, au ilikuwa ni ukitaka kuyaita, au kama kuna kitu ndani ya mtu, kuna majini, yani ili uyaite, ili yapande, kuna dua fulani inabidi usome, kwa sababu kama ulikuwa nayo na kama ilikuwepo ndani na mkizungumza hivi Kiswahili nini, hakuna kinachoendelea.
Ya. Maana yake alikuwepo ndani.
Kwa ni mpaka usome dua fulani.
Lazima dua isomwe, alafu ile dua inaposomwa ndo yale maruhani yanafanyaje?
Dua ndo hizi alhamdu, kulawahu, alifu nini.
Yanakuja. Sasa sio hizo, lakini kuna sura ambazo zipo ambazo ni special. Nadhani maustazi wanajua. Maustazi tu wanajua. Hata kama leo hii mtu akipandwa tu na majini au akapandwa na nini au tu akawa anateseka labda hata na ugonjwa fulani, kuna dua ambazo wao wanajua wanasoma.
Yeah.
Sasa wanaenda na kusomea pale, basi kama ile ni Tatizo lililopo linafanyeje?
Linaondoka.
Linaondoka kwa dua ambazo wao wanafanyeje? Wanakuwa wanasoma.
Aya, sasa mbona pale mzee yeye hakusoma dua ili liondoke, ila badala limekuja na akalipa vitu.
Aha. Sasa naweza kusema kwamba unajua let's say tuseme hivi, ni sawa mtu umempeleka leo hii kanisani kwa ajili ya kufanyiwa labda let's say maombi.
Mm. Yeah. Mm.
Kipindi anapofanyiwa maombi vile vitu vinaweza kulipuka na vikaanza kuzungumza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, sisi tulimpenda 1 2 3 na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah, yeah.
Ehe, sasa pale kunakuwa sasa na jinsi ambavyo yule mtumishi anataka kumkomboa yule mtu.
Mm.
Je, anataka aendelee kuwa na vile vitu au amtenge na hivyo vitu?
Mm. Yeah.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ehe. Sasa kwa vile sisi tulikuwa bado ni Waislamu na katika Uislamu hili liko wazi, nadhani Muislamu yeyote anajua kwamba kuna majini ambayo ni mazuri, wako Waislamu wanaamini hivyo, hata kama kuna wengine hawaamini hivyo, lakini wako Waislamu ambao wanaamini kwamba kuna majini ambayo ni mazuri na kuna majini ambayo ni nini?
Mm.
Ni mabaya.
Hayo ni mawazo ya Waislamu, kwa maana ya mawazo ya binadamu. Qurani yenyewe inasemaje kuhusiana na majini wazuri na wabaya? Mm.
Sijawahi kupata huo ufumbuzi wa nani.
Ulisoma sana?
Sikusoma sana elimu kubwa sana kama mashehe huko kuwa shehe na nini.
Kwa sababu mashehe wengi wanasema wako wazuri na wabaya. Kwa ina maana Qurani ndio imechambua hivyo.
Inawezekana. Kwa hiyo kuna vitabu sawa.
Sawa, endelea na point yako. Mm.
Umeona. Kwa hiyo kuna majini ambayo ni mazuri ambayo ni mabaya. Kwa hiyo sasa yule jini alikuja na akatoa statement ambazo tunaweza kusema ni nzuri, kwamba huyu jini hakuwa na ubaya na mimi.
Mm. Okay.
Sema alichokuwa nataka ni kujitambulisha kwamba nipo na nipo ninakaa, so ili nikae vizuri ni natakiwa nipate 1 2 3.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo alikuja kama kutoa direction.
Mm. Yeah.
Sema njia yake sasa ilikuwa ni njia hiyo.
Yeah. Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio ya aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, Ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa 06 79 95 93 08, na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,